Hapo zamani ulikuwa ukisikia hadithi hadithi, wengine huwa wanaitikia hadithi njoo, uongo njoo, utamkolea. Lakini msimulizi wa hadithi aliuliza swali na wakashindwa kumjibu, kama wanavyonishindwa kumjibu mimi leo. Nauliza, kwa nini somo la mapenzi lisiwekwe mashuleni na wakafundishwa watoto zetu? Napoongelea mapenzi, namaanisha mapenzi yamegawanyika katika sehemu nyingi. Kuna mapenzi ya baba na mama, na kuna mapenzi ya mtoto kwa mzazi, na pia kuna mapenzi ya marafiki. Kuna mtu anaweza akasema huyu jamaa hana akili, lakini muulize hivi, kati ya mimi na yeye ni nani hana akili? Wakati yeye anapenda kupendwa alafu hayajui mapenzi. Hacha kupiga kelele kama madebe. Madebe yale ya wahamiaji wa mpunga. Waambia hivi, sisi hatufuati nyayo zao, bali tunakanyaga na kufuta kabisa historia yao, na sijui kama watakuwepo tena katika ramani hii.
Kama nilivyokuambia Mwinyi, itakapofika kesho asubuhi nahitaji talaka yangu. Nimeshachoshwa na mambo yako. Haiwezekani sekunde 5 tu, hata kuku wenyewe hawafanyi hivyo.
Mke wangu, kitu usichokijua kwamba sisi wanaume tunakuwaga na mambo mengi sana, hususani tunakuwa na mawazo mengi sana, hivyo inatupelekea kuwa tukiwa kwenye tendo tunashindwa kwa perform vizuri, na kuna wakati tunakuwa hatuna hamu ya tendo kabisa. Kwa hiyo tunafanya kwa ajili ya kuwalizisha. Kwa hiyo inavyotokea mambo kama haya ya kupaswa kuvumilia, mke wangu.
Hata kama mbona mwanzo haukuwa hivyo, ulikuwa unacheza dakika 90 tu na za nyongeza pia napata, lakini sasa hivi sekunde 5 tu. Kwa kweli siwezi, nimechoka. Ifikapo kesho asubuhi nahitaji talaka yangu.
Mke wangu, mke wangu.
Pilipili madeda, pilipili madeda, kudeda kwa mwana ijangwa idele. Yae, yae, yae. Pilipili madeda, pilipili madeda, kudeda kwa mwana ijangwa idele.
Mbona leo unaonekana kama umekasirika? Nini shida?
Wewe lakini si nilikuomba kiasi cha pesa ukanyima.
Kwa ndio kufanya ukasirike? Mimi ni mwanaume, napokuahidi kitu nikikwambia kwa sasa sina, sio labda sikupendi. Muda wote nikikaa huwa nakufikiria tu kwamba mpenzi wangu atapendeza vipi, eh? Kwa hiyo mimi swala la pesa nikikwambia kwamba sina, basi muda si mrefu Mwenyezi Mungu anaweza akajalia ukapata pesa. Naomba tu uwe na amani kwenye hilo.
Sasa unamwambiaje mwanamke nini?
Usipende.
Mimi sina. Mwambie nikipata nitakupa.
Sawa. Kawaida tu kukosekana kwa mwanaume siku moja akikwambia kwamba sina, basi naomba wewe uwe na amani, kwa maana muda wote akifanikiwa pesa atakupa. Kwani shida hiyo au shida nini?
Shida ipo.
Kama nini?
Mama anasema vipi kuhusu posa? Maanake kila siku leo kesho, leo kesho, kuchoka.
Ah, kuhusu posa mbona ni jambo ambalo mimi tayari liko katika moyo wangu. Kwa maana sitegemei kama nitakupoteza kipenzi kama wewe. Yaani moyo wangu wote, mawazo yangu yote yako juu yako. Kwa hiyo wewe tu uwe na amani. Muda na saa yote niko tayari kupeleka pesa nyumbani. Kwa hiyo mwambie mama tu aondoe shaka.
Aya, sawa.
Okay, basi kama ndivyo hivyo, ngoja tu nikusaidie pesa kidogo, unaweza kwenda kupata hata juisi, machungwa, maji ili tu uweze kufanya mambo mengine. Ila naomba tu uwe na uvumilivu kidogo.
Asante.
Tamu. Wazazi wako hawajakosea kukuita tamu, lakini kuwa makini sana na utamu wako, isiwe kama keki siku ya kuzaliwa ukawakatia hadi watoto. Sio kila ndio ina ndio kiundani, ila kuna baadhi ya ndio zimepatana na utani.
Maneno yako kama na maana, ulikuwa unamaanisha nini?
Sio kila anaahidi kuleta posa inamaanisha atakuoa. Lakini ukipata ndoa tu, naomba unitafutie kitengo cha kutafutia nyakanga wa kufunda, maana au yajui mapenzi. Ulipovunja ungo tu ndipo hapo ulipopewa maana ya maajabu uliyoyaona. Usikubali kupewa maana na mjukuu wa Mwalimu Kipofu, sababu hata yeye mapenzi hayajui. Atakufundisha jinsi gani ya kukaa na mume. Hapo hapo umesahau kama mume ana ndugu zake. Utasikia oh, mawifi wana gubu, mara oh, mama mkwe ana maneno maneno. Hii yote sababu kukosa elimu ya mapenzi.
Kwa hiyo umeamua unitusi?
Hapana, nimekukumbusha usije ukazama katika shimo la kipofu, hali ya kuwa wewe ni kiziwi.
Pilipili madeda, pilipili madeda kudeda kwa mwanae jangwa idele. Yae, yae, yae. Pilipili madeda.